Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa mafunzo zaidi ya tendo la ndoa au mafunzo ya mautumbi ya kitandani, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kunicheki kwa njia ya WhatsApp na kuweza kupata ushauri wa zaidi wa tendo la ndoa ili uweze kumfurahisha mwenza wako mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Leo nimekusogezea staili za mapenzi zinazoongeza makalio wakati wa kufanya tendo la ndoa au wakati wa kwichikwichi. Kuna staili ambazo zinaongeza makalio. Kuna baadhi ya wanawake wanatumia dawa za mitishamba, wengine wanatumia sijui vidonge vya Wachina, sijui vya Mchina ambavyo vinaongeza makalio ili hali vinaweza kuleta madhara. Lakini kufahamu kuna staili za mapenzi ambazo ukizitumia ni rahisi tu kuongeza makalio. Kama unahitaji kuongeza makalio wewe mwanamke unayesikiliza, basi ni vizuri zaidi kuzifahamu hizi staili. Au pia wewe mwanaume kama unahitaji mkeo kumuona na makalio makubwa, basi ni vizuri zaidi kufahamu hizi staili ambazo ukizitumia mara kwa mara zitaweza kusaidia mwanamke kuweza kuwa na makalio makubwa. Pia na kuweza kutengeneza shape nzuri ya mwanamke kutokana na hizi staili kwa jinsi ambavyo utazifanya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna staili ambazo zinaongeza makalio kwa mwanamke. Staili ya kwanza kabisa ni mbuzi kagoma. Mbuzi kagoma ni staili mojawapo ambayo inaongeza makalio ya mwanamke. Kumbuka lakini unapokuwa unaifanya hakikisha mikono yako inakuwa ina package, yani inakuwa inashika makalio ya mwanamke kwa kubana zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kutengeneza makalio makubwa kwa jinsi ambavyo utakuwa unashika nani makalio mwanamke na pia unapokuwa na pump. Kwa hiyo hali hiyo itafanya makalio ya mwanamke kuweza kuongezeka zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ya kuweza kuitumia ili mwanamke aweze kutengeneza makalio makubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama unatamani mwanamke mkeo aweze kuwa na makalio makubwa, basi ni vyema zaidi kufahamu kwamba staili ya mbuzi kagoma ni staili mojawapo ambayo inaweza kufanya mwanamke akawa na makalio makubwa. Pia staili nyingine ambayo inaweza kutengeneza mwanamke akawa na makalio makubwa ni staili ya kiubavubavu style. Staili ya kiubavubavu style ni ile staili ambayo mwanamke analala ubavu alafu wewe mwanaume unashika mguu mmoja. Kwa hiyo jinsi ambavyo unakuwa na pampu, hakikisha una pampu kuingiza uume wote ili hali unakuwa nyuma ya mwanamke. Yaani mwanamke anakuwa amelala kiubavu, alafu wewe pia mwanaume unakuwa umelala nyuma ya mwanamke huku ukiwa umeingiza uume katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, na pia utapokuwa unaingiza uume wote utakuwa unafanya unabinua makalio. Kwa hiyo hali hiyo itafanya nani makalio mwanamke kuwa yanaongezeka mara kwa mara unapokuwa unafanya hii style. Kwa hiyo ni style mojawapo pia ambayo inaongeza makalio mwanamke kwa haraka, yani kwa haraka zaidi mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia kama upo katika ndoa ama katika mahusiano na unatamani mkeo awe na makalio makubwa, basi ni vyema zaidi kuitumia hii style ili mwanamke awe na makalio makubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo au kufahamu hilo ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mkeo aweze kufurahia zaidi na pia aweze kutengeneza shape ya makalio makubwa. Pia jambo lingine au style nyingine ni style ya kijiko style. Style ya kijiko style ni style ambayo mwanamke pia ni style ambayo inataka kushabiana na kiubavu, lakini hii style ni kwamba mwanamke anakuwa amelala kiubavu ili hali katika mbavu zake au katika kiuno chake unakuwa umeweka foronya fulani. Kwa hiyo au mto, unakuwa umeweka mto, kwa hiyo anakuwa amebinuka, na wewe pia mwanaume unakuwa umeweka mto ambao mtakuwa sawia. Kwa hiyo jinsi utakuwa na pampu unakuwa unapapasa au unakuwa unabinua makalio yake. Kwa hiyo hii style ni style mojawapo ambayo itafanya kuongeza makalio wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni style nzuri sana ya kuweza kuitumia ili mwanamke aweze kuongeza makalio wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni style nzuri sana kuitumia ili mkeo aweze kufurahia zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia style nyingine inaitwa yani style moja nyingine inaitwa Kamata ukuta. Kamata ukuta ni staili mojawapo nzuri sana ambayo inatengeneza makalio makubwa ya mwanamke. Kwa jinsi ambavyo mwanamke anakuwa ameshika ukuta na we pia unamsogelea nyuma yake, unakuwa nyuma yake unaingiza uume, ili hali hii staili inakupa uhuru wa kuweza kumpapasa mwanamke na pia inakupa uhuru wa kuweza kushika makalio ya kuwabitu, yani unayabitua kwa juu. Kwa hiyo hali hiyo itafanya makalio ya mwanamke yaweze kuongezeka kwa jinsi ambavyo utakuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo ni njia mojawapo stahiki au ni njia au ni staili mojawapo ambayo ni rahisi zaidi kuongeza makalio ya mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwa unaitumia staili ili mwanamke aweze kutengeneza makalio makubwa wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ni mbinuo style. Mbinuo style pia ni staili mojawapo ambayo inaongeza makalio ya mwanamke. Ni staili ambayo mwanamke unamwekea foronya katika tumbo lake, alafu makalio yanakuja juu. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa unaingiza uume ni rahisi zaidi kushika yale makalio kwa kubetua. Kwa hiyo jinsi utapokuwa umebetua mara kwa mara unapokuwa unafanya hiyo style, inakuwa inafanya mwanamke kuongeza makalio. Kwa hiyo ni style mojawapo au ni style ambazo hizi ni style mojawapo ambazo au ni style mojawapo ya kuweka foronya, ni style mojawapo ambayo inaweza kuongeza makalio ya mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii style pia ni style mojawapo ambayo ni rahisi zaidi unapokuwa unaifanya mara kwa mara kwa mkeo, ataweza kuongeza makalio yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia hizi style unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hizo style wakati unapokuwa unashiriki ili mkeo aweze kutengeneza makalio makubwa wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kujiepusha kutumia madawa ya Wachina, kwenda kufanyia operation hizo kutengeneza makalio, ili hali italeta madhara. Kwa lakini unapofanya hizi style basi makalio yanakuja natural. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hizi ni style ambazo ni nzuri sana za kuweza kuongeza makalio unapokuwa unazifanya mara kwa mara. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hizi style, na pia kama unahitaji ushauri zaidi ya kinifu, basi unaweza kulitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba hii, lakini wewe umeolewa au una mpenzi wako, sio ukasema wewe Isaac nataka uliongeze makalio. Hapana. Ni vizuri zaidi kuwa umeolewa au upo katika mahusiano, niweze kukupa ushauri stahiki kwa njia ya WhatsApp kwa namba hii ya 0713728736. Lakini kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ambayo utahitaji au utaweza kujipatia ushauri ambao utahitaji. Lakini pia kama unahitaji mabegi ambayo yanaweza kukusaidia kwa picha ambazo zinapita hapo, basi ni vizuri zaidi kuweza kupata hayo mabegi kwa kunicheck kwa namba hiyo ili uweze kufurahia huduma ya mabegi ambayo yataweza kukusaidia. Lakini kama unahitaji ushauri na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya tendo la ndoa wakati unapokuwa unashiriki nani tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.